Hii ni zamu ya wanafunzi. Nikasema hapana, huu sasa ni uchoyo na wanyima nafasi hiyo wanafunzi. Kwa nini? Wewe mwanafunzi wa chuo ambaye uko mwaka wa kwanza, wa pili au wa tatu, ile pesa yako ya bumu sio ya kuchezea. Ule mti unaoona unakaa unaokupa kivuli, kuna mtu mmoja aliupanda mti ule, ndio maana wewe ukapata kivuli. Lakini unashawahi kujiuliza kwa nini milango mikubwa funguo zake ni ndogo? Ni kwa sababu kuna muda inahitajika maarifa zaidi kufanya vitu vya maendeleo kuliko ukubwa wa kitu chenyewe. Huu ni wakati wa wewe kuanza kuwekeza katika maisha yako ya kesho, baada ya masomo, baada ya chuo. Graduate with confidence. Inafika wakati wa kugraduate una confidence zako, kwa sababu una akaunti fulani tayari mtonyo umeshaanza kuingia. Njoo nitafute kupitia namba unazoziona hapo, nikuonyeshe biashara utakayoweza kuifanya wakati unafanya masomo yako bila kuathiri masomo yako, huku ukiingiza kipato kikubwa sana. Karibu sana, nitafute kwa namba unazoziona hapo ili tuweze kuanza. Mchongo ni kuwekeza katika bumu, usichezee pesa.